Nazunguka zunguka bado Dar es Salaam na Pwani kuelezea umuhimu wa sensa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, ili tusifanye mambo mara mbili, namuomba mtakwimu mkuu wa sensa Tanzania hii, maana wako wawili, yuko mtakwimu mkuu wa Zanzibar, lakini yuko mtakwimu mkuu wa Tanzania bara, lakini swala la sensa ni la muungano. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi pamoja. Mimi kama kamisa ni wa Tanzania bara, lakini kuna kaka yangu Balozi Hamza, yeye ni kamisa upande wa Zanzibar, ingawa tunashirikiana wakati wote. Hivi leo mimi nakaa hapa, yeye ana shughuli nyingine kule Zanzibar sasa hivi. Kwa hiyo imebidi mimi niendelee huku na kaka yangu aendelee kule, lakini kwa sababu mtakwimu mkuu wa serikali yuko hapa, ningependa yeye sasa aseme, tusirudie mara mbili. Na Dr. Chua, naomba uje uweze kuwakilisha kile wanachotaka kulani. Asanteni sana, tunawashukuru sana kwa wema wenu na ukarimu wenu mkubwa sana. Asante sana.
Huko mbele tunakokwenda kuna sensa huko. Huko mbele tunakokwenda kuna kuhesabiwa mtu jambo moja moja, jambo moja moja utahesabiwa. Na ni vipi serikali isifanye sensa kwa ajili ya wananchi wake, ikiwa hata siku ya Kiyama imeitwa siku ya kuhesabiwa, ikiwa hata siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watahesabiwa jambo moja moja lijulikane? Ni kuonesha umuhimu tu wa swala la sensa. Nimechukua nukta ndogo ndogo kutaka kuwadokeza kidogo na kuwazindua ili muende mkafanye hii kazi katika kipindi kilichosalia, kuwahimiza Waislamu kwenda katika jambo lao zuri lenye umuhimu, lenye maslaha na wao, kwa ajili ya wao wenyewe na kwa ajili ya nchi yao na kwa ajili ya taifa, kama kwamba wao Waislamu ni sehemu ya Watanzania. Tanzania huwezi kuifanya kuwa ni Tanzania kama utawaondoa Waislamu. Haiwezekani kuwa Tanzania. Tanzania wamo Waislamu, na kama wamo Waislamu na kuna jambo la kitaifa au jambo la kinchi lenye maslaha na nchi, Waislamu wanatakiwa wasimame, wawe watu wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba jambo lile linakuwa na mafanikio makubwa. Mtume sallam alijua pia idadi ya, hata wakati anapanga jeshi la vita vya Badri na vita vya Uhud, hakupeleka tu watu moja mbili tatu, twendeni. Hakufanya hivyo. Alifanya sensa kwanza kujua ni watu wangapi wenye nguvu wanaweza kukabiliana na adui, ni watu wangapi. Alifanya sensa. Wengine wasiokuwa na nguvu. Tanzania hata idadi ya mitume inajulikana. Manabii wote kwa ujumla ni 124,000. Manabii wote ni 124,000. Masheikh wote mnaelewa hiyo. Ni katika kujua, yaani swala la kujua maendeleo huwezi kuyapanga kama hujui. Hata sisi Waislamu hatuwezi kupanga maendeleo kama hatujui. Hujui msikitini kwako kuna waumini wangapi, wakina baba wakina mama wenye nguvu wangapi, kuna matatizo gani katika msikiti, taa zinawaka, maji yapo, hujui. Alafu unataka kuongoza, unataka kuongoza nini wakati wewe hujui kitu chochote kile? Utaona lazima ujue msikiti wako na watu waumini wangapi, wanaume wangapi, wakina mama wangapi, kuna matatizo gani katika msikiti huu? Je, kuna maji? Je, kuna umeme? Kuna sehemu inahitaji ukarabati? Wanaohudhuria msikitini kila siku ni safu moja au nusu safu au safu mbili? Haya yote lazima yawe kichwani kwa imamu. Ndio maana tunasema kwamba jamani, sensa ni kitu muhimu, na hatufanyi sensa hapa kwa fikra kwamba tunajipendekeza katika serikali. Kwanza ondoeni. Sisi tunafanya sensa kwa sababu ni wajibu wetu kama Waislamu. Tunaelewana Waislamu? Maana kuna mijitu mingine wale wanafanya makongamano, wanafanya hivi, wanajipendekeza kwenye serikali. Sisi tunaitetea nchi yetu. Nchi hii lazima kila mmoja aitetee. Min alamati al-iman hubbul watan. Katika alama ya Uislamu mtu awe na imani, ana dini, ni kule kuonekana anaipenda nchi yake, ana uzalendo.
Siku ya Kiyama.
Wahuku watakwenda huku kwa idadi yao na wahuku watakwenda huku kwa idadi yao. Na hata wakati wa vita, wakati wa Mtume, majeshi na wananchi walikuwa wanahesabiwa kufahamika huduma ambazo watazihitaji katika maeneo yao. Na ndio maana serikali inachukua gharama kubwa kuhesabu wananchi wake, kuwapangia maendeleo ya miaka 10 ijayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia kwa namna anavyoiendesha nchi yetu sasa hivi kwa umakini, lakini kwa upenzi mkubwa sana kwa watu wake. Jana alikuwa Mbeya, wana shida kubwa sana maji, lakini jana tumeona maji yanatoka, ile sensa nayo. Wataalamu kama hawajaweka maji, wabidi wajue kijijini kuna wananchi wangapi. Kama kijiji kina watu 4,000, yanapelekwa maji kwa watu 4,000. Hiyo ndio sensa. Amefungua jengo, ameweka jiwe la msingi jengo la hospitali, hiyo ni sensa. Kina mama wangapi watakwenda kujifungua, hiyo ndio maana ya sensa. Kwa hiyo sensa ni muhimu kwa maendeleo yetu. Nimemwona mtu mmoja hapa kavaa jezi za wananchi, sio kishaondoka kwenda uwanjani, yuko kule. Na wao wanasema watajaza uwanja, hiyo sensa, watu 60,000. Kwa hiyo sensa lazima tukubali kuhesabika, ndiyo itatuvusha na itasaidia serikali kupanga maendeleo yake. Mheshimiwa Mufti, pamoja na kongamano hili, lakini Waislamu tumetulia chini ya uongozi wako, tumetulia sana. Rabsha rabsha za zamani zile sasa hivi hakuna. Kila mtu kaelewa, sababu wewe ni mwepesi wa kushuka na kusikiliza shida za watu, mwepesi wa kushuka na kusikiliza matatizo ya Waislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aendelee kukupa baraka hizo na uendelee kutuongoza. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi sina maneno mengi, mengi yameshasemwa na muda wa sala, na Mwenyezi Mungu ameapa kwa sura yake aya nini walas, ameapa kwa muda. Hata misikiti mingine, siku moja Mufti umesifia msikiti wa Maamuru kwa muda. Ijumaa 7 kasorobo hutuba, 7 kamili ibada. Na Mtume kasema hutuba fupi, sala ndefu. Kama mtu hutuba masaa 3, kutoka pale muulize shehe amesema nini, mwenyewe hajui. Sina maana hiyo. Anasogea hapo kwanza tena na mwana shemeni pale anaanza kunini. Sasa kwa hiyo kama nilivyosema, mimi niwashukuru, lakini mshukuru Mama Makinda kwa kusimamia sensa vizuri, pamoja na Dr. Chua nimeambiwa huko hapa. Asante sana. Kazi hii sio ndogo, ni kazi kubwa, inataka ushirikiano, inataka mapenzi, inataka uzalendo. Kwa baada ya maneno haya, mimi nitakurasa kwa sasa, taratibu zingine zifuate. Nimeambiwa kuna mazuri mazuri mengi, lakini sio msemaji. Sensa hii ya mwaka huu tarehe 23, Mungu atupe uzima na uhai, tuifanye vizuri, tupate idadi yetu kamili, na rais wetu aweze kutupangia mipango vizuri zaidi. Sasa kongamano limefungwa na niwashukuru wote waliohudhuria. Kama nilivyoambiwa leo tuna harakati za kuweka watu huko kuandaa utaratibu wa chama chetu mpaka tutamchagua tena rais wetu kwa mwenyekiti wetu tena, na mwaka huu nafikiri.